Hello ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with trending news from Manara TV. So issue ambayo imekuwa ikitrend ni kuhusu track mpya kabisa ambayo inaenda kwa jina la Mi Alma, ambayo ni ngoma mpya ya msanii anayefahamika kwa jina la Foby. Foby ni moja kati ya wasanii ambao wapo katika industry kwa muda mrefu sana na alitrend sana kutokana na track ambazo aliachia kitabu hicho miaka kadhaa iliyopita. Sasa kitu kingine kilichomfanyaga Foby ya trend ni issue ya bifu ambayo ilikuwepo kati yake yeye na Hamisa Mobetto, kwa sababu yeye Foby aliclaim kwamba yeye ndiye aliyemuintroduce Hamisa Mobetto kwenye industry ya muziki. Kwa kama tunavyofahamu au tulivyokuwa tunafahamu ni kwamba Hamisa Mobetto alikuwaga ni video vixen, lakini pia alikuwa ni baby mama wa Majizo na Diamond Platnumz. Lakini tukamwona naye pia akaingia kwenye industry ya muziki hapa TZ, na mtu ambaye alikuwa anampa coaching lessons kama mlikuwa mjui ni Foby. Sasa baada ya haya yote kutokea ni kwamba Foby alipata nafasi ya kufanya mazoezi na Hamisa Mobetto mpaka Hamisa Mobetto akaanza kuimba na vitu vingine kama hivyo, lakini mwisho wa siku wakaja kutibuana kuhusiana na baadhi ambavyo vitu vilitokea kati yao. So behind the scene walikuwepo watu wamekaa, yani madirector na wengine walikuwa wamekaa upande ambapo huyu dada alikuwa amekaa. Sasa kalio lilikuwa limeelekea upande huo, kwa hiyo wadau walikuwa wamekaa huko kama nzi kuangalia, na Foby alikuwa anarekebisha watoke upande huo. Sasa huyu dada alitrend sana huko mitandaoni na ikapelekea hadi mumewe akaziona hizi video, na ni kitu ambacho mumewe hakuwa amekiafiki, ni kitu ambacho mumewe hakupenda kabisa, wala hakuwa na taarifa kwamba kumbe mke wake anatumika kama video vixen katika wimbo wa Foby. Na huyo dada jamani ana trend sana kutokana na shape yake, na baadhi ya videos zimevuja huko mitandaoni za behind the scenes. Sasa hii Mi Alma bana imekuja na ugomvi, yani imekuja na sintofahamu, imekuja na controversy kutokana na kwamba katika hii ngoma kuna video ambayo imekuwa ikitrend sana mitandaoni ikionyesha Foby yupo na mdada fulani hivi akiwa amevaa kimtandio fulani hivi cha kijani, na huyo bidada yuko na bonge moja la mshepo, na Foby walikuwa hapo location wana shoot, na ni bidada fulani hivi ni mrembo. Kama mnavyojua Bongo wanazingatia zaidi mambo ya makalio, na huyo dada yuko nayo haswa. Sasa ni issue ambayo imesababisha hii video mpaka ikatrend sana huko mitandaoni, na ni kutokana na hili pia ngoma yake Foby ikawa inafanya poa sana. So behind the scene walikuwepo watu wamekaa, yani madirector na wengine walikuwa wamekaa upande ambapo huyu dada alikuwa amekaa. Sasa kalio lilikuwa limeelekea upande huo, kwa hiyo wadau walikuwa wamekaa huko kama nzi kuangalia, na Foby alikuwa anarekebisha watoke upande huo. Sasa huyu dada alitrend sana huko mitandaoni na ikapelekea hadi mumewe akaziona hizi video, na ni kitu ambacho mumewe hakuwa amekiafiki, ni kitu ambacho mumewe hakupenda kabisa, wala hakuwa na taarifa kwamba kumbe mke wake anatumika kama video vixen katika wimbo wa Foby. Na huyo dada jamani ana trend sana kutokana na shape yake, na baadhi ya videos zimevuja huko mitandaoni za behind the scenes. Sasa huyu mwanaume alimind Foby na alikuwa hataki kabisa hiyo video itoke, yani hiyo video ya Foby, yani alikuwa anataka ishie hapo hapo behind the scene, yasiendelee, maana itakuwa ni ugomvi mkubwa. Huyo mume huyo dada ni mfanyabiashara na ni dereva malori, na alisema amewekeza sana kwa huyo mke wake mpaka kanawiri, kwa hiyo akamind sana sana Foby. Sasa Foby ameamua kuiweka wazi hii issue katika mitandao ya kijamii na ameonyesha vitisho ambavyo amekuwa akivipokea kutoka kwa mume wa huyu dada ambaye amekuwa akimtumia kama video vixen kwenye wimbo wake wa Mi Alma. Foby alikuwa akizungumza na mume wa huyo dada akiomba radhi, na amekuwa akimplease huyo jamaa asimind, yani asichukie, asikasirike, lakini jamaa alikuwa na ghadhabu kweli kweli, hususan swala hilo la mkeo kwamba amemgharamia, amemhudumia, amenawiri, alafu watu wanaanza kushoot naye video bila ya yeye kujua, na ni kitu ambacho yeye alikuwa hajaafiki kabisa. So Foby alivujisha voice note za huyo baba alivyokuwa panic na yeye alivyokuwa anamjibu huyo baba.
Foby alivyokuwa akimjibu alikuwa anamuomba radhi na kujitetea kwa upande wake kwamba amsamehe, kwamba video amegharamikia sana, hela nyingi zimemtoka, labda akutane naye ampe hata hela kidogo ya kumwomba radhi, kwamba yeye alikuwa hajui kabisa kwamba huyo mwanamke aliyekuwa video vixen kwenye video yake hiyo ya Mialma kwamba ana mume wake, na kumbe hakutoa taarifa hizo kwamba yani anaenda kushoot video. Huenda angetoa taarifa hizo ingeweza kuwa rahisi zaidi kwake. Lakini hata kuongea kwake hivyo, yani kuongea kwa Foby hivyo, kumwomba radhi kote, bado mume wa huyo dada alikataa kata kabisa kuhusu mke wake kuwepo kwenye hiyo video yake na kumwambia afute kabisa, yeye hajali chochote. So situation ndo kama hivyo, mambo yalikuwa ni noma sana. Foby kavujisha voice note zote kupitia mtandao wake wa Instagram na kuna baadhi ya watu wamekuja kucomment kutokana na hii situation. Naenda kusoma baadhi ya comments. So Foby kwanza aliandika hivi kwenye caption yake: kwa mara ya kwanza nimeshoot video na kuzuiliwa kuitoa kwa sababu ya video vixen. Tuweni makini na hawa watu wengine ni wake za watu. Sitokuja kushoot tena video bila uhakika wa ninayeshoot naye. Sasa watu wamecomment hivi, mmoja anasema hivi: pole kijana, sema ulitoa wapi ujasiri wa kutaka kuonana naye? Ulitaka uone naye ili ugundue nini? Mtu ambaye umeshamchukiza, umeishika shika pisi yake, una hatari sana kijana, siku nyingine usirudie tena. Foby akamjibu, huyo ni Beka Flavour huyo. Foby akamjibu, kaka kupagawa, wewe unaelewa gharama ambazo huwa tunatumia da. Mwingine anasema hivi anajua gharama za video au? Yani huyu anamtetea Foby akisema kwamba yani huyu hajui gharama za video, yani video huwa watu wanagharimikia hela nyingi sana sana. Mwingine anasema sauti naijua hii, hana lolote huyo, hachia hiyo video. Mwingine anasema hali anayopitia jamaa namuelewa. Kiufupi mke hamsikilizi mume wake. Kama mwanamke hapokei na hatekelezi maelezo yako, kuna hatari kubwa. Yani hata mwanamke hasemi wala haenendi kama mke wa mtu, na bado unatumia nguvu kumweka kwenye mfumo. Itamsumbua sana hili swala la muda tu. Mwingine anasema kuwa makini, utapigwa risasi, kauli za jamaa zinatisha sana. Yes, mwingine anasema da, pole sana dia, ndio changamoto za kazi. Mwingine anasema tupe jina la wimbo, achana na mambo ya makiki mkubwa. Mwingine anasema wanawake jau sana, mume wake hataki hayo mambo, lakini yeye anataka. Yaani anataka kutuingiza kwenye matatizo. Da, pole sana familia. Ila tuwe makini, hawa wakina hawa wanaweza kusababisha kifo kwa upumbavu wao. Wanawake muombeni ruhusa mkiwa mnaenda kushoot video jamani. Mwingine anasema acheni kuchezea wake za watu jamani, mbona wanawake wengi tu mtaani? Mwingine anasema thibitisheni kwanza mavideo vixen, msije mkapigwa shaba siku oho. Mwingine anasema tatizo na ni nini, pia angekuwa anajali asingeruka kwenda kujiona kwenye TV. Mwingine anasema ila wanawake. Yes, mwingine anasema pole sana Foby kwa kilichokukuta, ila next time tucheki, sisi tunao models professional kabisa wanaoifanya kazi hii kwa ustadi, na hata kama ukimhitaji model yoyote unatuunganisha naye, tunaingia mkataba na tunafanya naye kazi kwa usalama zaidi. Mwingine anasema yeye Vixen anasemaje kwani? Jamani, models kama mtu ambaye anataka kufanya video ni bora hata aingie kwenye kampuni ya kusajili mambo ya models. Mwisho wa siku wasanii au madirector wanachukua wake za watu, inakuja kuwa jao. Alafu mtu at the end of the day umegharamikia video, umetumia hela nyingi, alafu mume wa mtu anakuja anakuambia shusha video kama kilichomkuta Foby. So anyways, for more trending news, stream on Manara TV, all digital platforms, all time, every day.